Niseme asante kwako wewe na wote ambao kila mara tunakuwa pamoja hapa Double Updates. Before tuingie Western, hizi ni taarifa za sasa hivi zinaingia tu sasa hivi. So Kithure Kindiki anasema hawawezi kuondolewa kwa serikali hii hapa, ni serikali yao, walishatengeneza vizuri, watang'ang'ania hata kama wale wengine wamekuja. So what's happening ni kwamba kuna mvurutano hapa kwa nyumba ya William Samoei Ruto, kwa sababu inaonekana kuna watu wameingia kulingana na Kindiki anavyoelezea. In fact, sitaki nizungumze sana, naomba msikilize kutoka kwa Kindiki mwenyewe, alafu ndo tugusie, tuzungumzie kidogo tu, kwa sababu kila kitu hapa kinajieleza. So tumsikilize Kindiki ndo tuendelee.
Kwa hivyo hii serikali muwache mchezo. Hii ni serikali yetu, hatutoki, tunang'ang'ana hapa. Najua tumeongezeka, kina Oparanya wamekuja, wamekaribishwa, lakini hatutoki, hatuwezi waondokea. Tutang'ang'ana tukiwa hapa ndani, kwa sababu hii ni serikali yetu. Na hapo ndio tulisema, wiko ndugu wengine wetu walikuwa wanasema tuondoke, mimi nikakataa. Nikasema hatuwezi, because you don't build a house, complete it, furnish it, and then you abandon it. Alafu unaenda kuishi msituni. Wewe unajenga nyumba, unaweka plaster, unaweka sofa set, unaweka TV, alafu badala ya kuenjoy unawacha, unaondoka, unaenda kuishi msituni. Mimi siwezi kufanya hiyo kitu. Hawa ndugu zangu ni haki yao kwenda mahali wameenda, lakini kwa ile side mimi nikiangalia ile pande wamepangana, number 1 imeenda, number 2 imeenda, number 3 imeenda, number 5, number 10. Sasa tuko number 20 kwa ile pande ingine. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Hii pande ingine, si Rais Ruto sasa ni rais, si amesha kuwa rais, si anamaliza term ya kwanza, si next year tunampigia kura ya mwisho, si next year tunampigia kura ya mwisho? Ni ya mwisho, si ya mwisho? Ni ya mwisho, si ya mwisho? Next year ile kura tunapigia Rais Ruto ni ya mwisho, sio ya mwisho? Si ni ya mwisho? Alafu aende retire kama Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, a join President Uhuru in retirement. Alafu kana tabokuga Meru. Alafu kuna mtu anatuambia hapana, hapana, tuachane na hii, tuende huko na huko. Sio ati wale wako huko wako na namba 20, wako huko mwisho, sio ati wako na kitu. Alafu wale watu tunauziwa hapa, kwa sababu mimi nimesema nikikuja hapa next year, kabla niseme mambo ya two term, ya muniulize wapi soko, wapi barabara, wapi maji ile ambayo mlisaidiana na rais mukatengeneza hapa Meru. Hey. Alafu wale ndugu zangu, ati ule mtu wanatuletea hapa kwake nyumbani hakuna lami hata ya kwenda kwake nyumbani, ati huyo ndiye atatujengea barabara. Mtu amekuwa kiongozi karibu nusu karne, almost half a century in leadership, lami iko 300 kilometers kutoka kwake nyumbani, ati huyo ndiye ataleta lami ya Meru na Tharaka Nithi? Eh? Hapana, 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 hapana.
Nimemsikiliza Kindiki na Kindiki ananikumbusha wakati mambo yalianza kuharibika kati ya Rigathi Gachagua na William Ruto. Nakumbuka Rigathi Gachagua akisema hawa wenzetu wa ODM wamekuja, lakini sisi ndo mabingwa hapa ndani, hawawezi wakatutoa na nini na vitu kama hivyo. Na unajua kipindi kile watu walikuwa wanadhani ni wivu zake tu za kawaida Rigathi Gachagua, kumbe mambo yalikuwa tayari yanakuwa ya moto, ndo baadaye akaondolewa ODM wakaingia wakakaa wakawa comfortable kabisa, ndo Kindiki naye sasa akamreplace. So Kindiki naye anazungumza hapa, lakini kuna kitu kimoja nimegundua kutoka na au kutoka kwa kitu ambacho anakisema. Kitu cha kwanza ni kuna conversation ndani ya hiyo nyumba, kuna conversation inaendelea kuhusu ni nani anatakiwa kuwa naibu wa William Samoei Ruto, na ni conversation ambayo inaletwa na watu ambao waliingia, na hawa tunawazungumzia watu wa ODM. Though tunajua vizuri akina Oburu walishatangaza kwamba they are not interested kwa nafasi ya unaibu wa rais au nafasi ya urais, kwa sababu hata Oburu kama party leader wa ODM, kwa sababu constitution ya ODM inasema party leader ndo anatakiwa kushikilia nafasi za mbele. Kwa hiyo kama ingetokea Ruto anataka kuwapea unaibu, inamaanisha Oburu ndo angechukua nafasi. So Oburu tayari alishatangaza anarudi kutetea nafasi yake hiyo ya useneta kule Siaya. So sijajua ni timu gani hii nyingine, kwa sababu hata kule Coast kuna kipindi kama walileta hiyo conversation kwamba Joho anatosha na nini na vitu kama hivyo, but again Joho kwa sababu yuko ODM inakuwa vigumu sana Joho kumruka Oburu ambaye ndo party leader, na huyo huyo Oburu bado anamsupport. So I think hiyo conversation ni kama waliizima, na kitu ambacho kipo sasa hivi ni story ya Western, kwa sababu mlimani nyewe wenyewe tayari mshaona mambo sio mazuri vile. Hata Ruto mwenyewe tayari ashaona kabisa hapa mambo sio rahisi, mambo sio rahisi. So issue iko hapa kwa kina Oparanya. I think akina Oparanya ndo wanajaribu kuleta hii conversation and Kindiki bwana amejitokeza wazi, and for the first time kabisa unaweza ukaona dalili za hii conversation kuwa inaendelea ndani ya sako hii hapa ya William Samoei Ruto, but again Kindiki hafurahishwi, na ndio maana amekuja na kusema kwamba jamani, mbona mnataka kuniondoa? Haiwezekani, mimi nitang'ang'ana hapa hapa ndani, na hata wenzetu ambao walienda sijui kwingine, mimi nawaambia mimi siwezi kuenda kwa sababu tayari tupo kwenye nyumba yetu. So mimi naweza nikasema hivi kuhusu drama hii yote ambayo inaendelea 2027 na sijui Kindiki kuondolewa ama sijui nani kuingia. Kindiki ashukuru Mungu, Ruto hana option nyingine. I'm telling you. Sehemu alipo Kindiki, kitu kisimwambie eti wewe sasa Kindiki uko hapa kwa sababu maybe una ubingwa fulani, una numbers fulani, una uzito fulani. Kisikwambie kama kuna kitu kinamwambia. Na mimi nakwambia ukweli kwa sababu unajua Kindiki mimi sometimes namuona alafu kesi yake inakuwa ngumu kidogo. Kwa sababu gani? I'm not saying that Kindiki ni mtu mbaya. Sisemi kwamba oh, ashakuwa na kesi fulani ya wizi sijui ya kufanya, yani ni mtu ni msafi lakini amepoa. Ushawahi kuona mtu ambaye amepoa? Yani ni mtu, hii siasa yetu haitaki mtu kama Kindiki. Yani Kindiki ni mtu ambaye amepoa sana, na mpaka anafaulu anakuwa naibu wa William Ruto. Of course kuna watu waga wanashangaa, but again hii dunia kuna watu wana survive na bahati. Anaweza akawa bahati ilitokea tu, bahati ilitokea tu ndo hivyo. Kithure Kindiki, uko hapa, watu wanakuelewa kwa kazi zako maybe na heshima ambayo unayo, uko msafi nini, basi anatoka Rigathi unaingia wewe kibahati tu. Not that sasa, unajua tukirudi kwenye hesabu za kura namna zinatakiwa Kindiki anapata nafasi wapi na wapi? Kindiki anakuwa naibu wa Ruto, yani kuanzia wapi? Na by the way, signal ya kwanza mambo sio mazuri kwa William Samoei Ruto ni kumwacha Kithure Kindiki awe naibu wake. Honestly speaking, sio kwa kumdharau, but Kindiki hakuna kitu anamletea William Ruto 2027. Hiyo mimi nakwambia for free hiyo. Peleka bank yoyote hiyo unataka kupeleka bank yoyote. Kindiki kudeliver tu kwa William Samoei Ruto, itakuwa ni vigumu. Itakuwa ni vigumu sana. Nyinyi mmemwona nani? Mmemwona Rigathi Gachagua huko Mount Kenya East, huko ambako waga wanasema wao wanataka kugawanisha. Kina Kithure Kindiki mpaka wakaleta conversation ya kwamba oh, hii mlima igawanishwe, oh, huko West wao hawataki serikali ni sawa, sisi sijui sisi huku East tunataka serikali na huku tutampigia wameleta mpaka hiyo conversation, but it's not working. It's not working. Kwanza leo mimi nimemuona Rigathi Gachagua akiwa sijui ni Mbeere ama ni wapi. Nakwambia nani Rigathi akiwa huko Mbeere, Kindiki ana bahati kabisa kabisa. Yaani pale wanaweza kagawa katikati. Pale anaweza kagawa katikati kwa sababu pia huko kwingine huko East ambao anazungumza Kithure na kina Ruku. Huko East pia kuna watu. Yes, huko East pia kuna watu ambao wako nje ya serikali na ndo wakina sijui anaitwa nani? Akina anaitwa nani? Huyu anaitwa nani?
Kina Muturi, huyu mwingine, kuna mwingine hapa alikuwa CS, alitolewa pia kwa serikali ya Ruto. Pia nimemuona yuko huko. Haya, kuna huyu mama Meru, kuna mama alikuwa governor akaondolewa. Mnamkumbuka wa Meru? Aliondolewa pia na yeye. But wote ukiwaangalia vizuri wanamsupport Rigathi Gachagua. Wako Linda Mwananchi, wengine wako Linda Mwananchi, wengine wako kwa Rigathi Gachagua. But all in all, Mount Kenya sasa hivi ni DCP. You know, that's what's happening. So Kindiki hana hiyo power. Kindiki hata kwanza ni deputy president, hana hata chama. Kindiki is talking about 2020, 2032. Yeye mwenyewe hata anaogopa kusema 2032 mimi nitakuwa president. Anaogopa. Hiyo confidence hiyo iko chini sana, mpaka namwangalia hivi Kindiki namhurumia. So Kindiki yeye hawezi kutoka, naelewa. When it comes to swala la kutoka, na vitu vitatu vya kuzungumza: kutoka, kubaki na huo uoga wake. So when it comes to swala la kutoka, Kindiki anatoka anaenda wapi ndo swali. Na hata akitoka anaungana na akina nani na watamwamini kwa nafasi gani? So ili hata amalize tu hii yake ya unaibu wa rais, akimaliza basi anaweza akafanya mambo mengine, lakini eti amalize unaibu wa rais naye afikirie anaweza kawa rais. Sasa hivi tunaelekea term ya pili ya William Samoei Ruto kama atafanikiwa, but yeye hana chama. Ukiachana na hiyo Mount Kenya East ambao hata hawezi kucontrol. Jamani, niambie anapata support kutoka kwa nani? Awe yani anakuwa rais vipi? Ndio mtu anataka kuwa ametoka kwa, akitoka kwa unaibu wa rais anaruka anakuwa rais. Lakini sasa niambieni, kwa mtu kama Kithure Kindiki na yeye anaingia wapi? Hata tukimaliza na William Samoei Ruto, tuseme basi Ruto amefaulu 2032, Kindiki anaingia sehemu gani? Inakuwa ni vigumu sana. So wacha abaki. Yeye kubaki kwake Ruto hajapata mtu. That's what's happening. Yani hajapata mtu kabisa kabisa. But again, Kindiki kwa namna alivyo ni mtu ambaye hana uzito ule. Unajua kuna watu wana mvuto, kuna aina tofauti ya mvuto. Kuna mtu anaweza akawa anakuvutia kama Sifuna, unamsikiliza, unamuona anavyoongea, yani alivyokuwa strong, unajua kabisa huyu kuna kitu ndani yake, na ndio maana watu wanaweza wakamjudge very fast kwamba ana deserve kwa sababu ya anavyoongea, kwa sababu anavyojituma, kwa sababu ya si kama unanielewa, yani kuna kamvuto fulani kutoka kwa Sifuna. But again ukimwangalia Kithure sio mtu wa design hiyo. So nimemsikia akimzungumzia Kalonzo. Honestly speaking, Kalonzo anaweza kawa yuko weak, but trust me, Kindiki hawezi kumfikia Kalonzo. Yani hata ikitokea kwamba watu wanapeana kura, Kindiki na Kalonzo watu wawili tofauti kabisa, hata kama ndio hivyo wanamwambiaga hana lami sijui nini nini na vitu kama hivyo, but that's what's happening sasa kwa nyumba ya William Samoei Ruto. So nataka nikimbie mbio kabisa nikupeleke Western. Sifuna ameshakuwa wrong number bwana.
Wetangula! Wetangula! Mudavadi! Mudavadi! Oparanya! Oparanya! Ruto! Ruto! UDA! UDA! Ford Kenya! Ford Kenya! Bloody fucking.
Wote nione wenye wanakaribisha Sifuna. Wote nione wenye wanakaribisha party leader Senator Madenge. Cheza tukiingia, cheza tukiingia, cheza tukiingia.
Sasa niko na ripoti yenu, tulia kidogo.
Niko na ripoti yenu. Mimi pamoja na hiki kikosi cha Linda Mwananchi tumetembea Kenya mzima. Tumekuwa kule Pwani, kule Mombasa, kule Taita Taveta, na Mheshimiwa Mwashako yuko hapa atawaambia. Huko hakuna kura ya Kasongo. Tumeenda Kisumu na Mheshimiwa Orengo na Babu watawaambia hakuna kura ya Kasongo katika Luo Nyanza. Tumeenda Umasaini, mmetuona Kajiado, mmetuona Narok, hakuna kura ya Kasongo kule. Tumeenda Nakuru, hakuna kura ya Kasongo Nakuru. Sasa Kasongo akikaa anasema kura yake iko Kitale. Kitale oye! Kitale oye! Nataka mseme asikie, hapa kuna kura ya Kasongo. Pale juu kuna kura ya Kasongo. Hapa katikati kuna kura ya Kasongo. Hapa kunayo kura ya Kasongo. Kitale munasemaje? Kitale munasemaje? Huku pia ni one term. Huku pia ni one term. Onyesha kwa kidole tuone one term, one term. Asante sana. Asante. Nataka nimalize kwa kusema sisi baba alitufunza siasa za maadili. Sisi baba alitufunza siasa za maadili. Tunataka turudishe nchi hii yetu kwa maadili ya kidemokrasia, ya kuheshimu haki za kibinadamu na utawala wa sheria, sio hii utawala ya mambo ni matatu ya Kasongo. Munanielewa nyinyi? Kwa hivyo tukafaulu kutoa hii mwanaume, na tutafaulu kwa sababu tumejipanga sawa sawa. Nataka niwajulishe watu wetu hapa mkoa wa Magharibi ya kwamba lazima sisi kama viongozi wa upinzani tutoe candidate mmoja ili akutane ana kwa ana na huyu jamaa anaitwa Kasongo. Tutaenda kule Mlima Kenya. Ati nani? Asante. Asante sana. Asante sana Kitale oye! Munaniruhusu niende nitafute kura kule mlimani? Munasema tuende mpaka Luo Nyanza tutafute kura, tuingie Ukambani tuwaingize box. Nataka na mahali hamtaki tuende. Watu ya Bomet wakituitia kura mtakubali? Watu ya Eldoret wakisema kuna kura yetu tuende, tutembee kila mahali. Munanituma nitafute kura Kenya mzima? Asanteni sana, na mimi sitawaangusha. Mungu awabariki. Mimi mnavyonijua, mimi nikishikilia msimamo nashikilia msimamo. Nimewaambia safari hii mimi sirudi nyuma. Nyinyi mtatoroka kabla mimi nitoroke. Nyinyi mnaogopa Ruto, nyinyi mnaogopa Ruto. Wanasema hatuna pesa, wanasema hatuna pesa. Lakini watu wa Kitale, wacha niwaambie, nimeona maten bob zenu kwa paybill yetu ya Linda Mwananchi. 10 bob zenu zimeingia. Chini ya siku 3 tumefikisha shilingi milioni 5 kwa paybill. Mujipigie makofi. Mujipigie makofi. Sisi hatutaenda kutafuta pesa za wafisadi ati watupatie pesa ya campaign ndio wakikuja pale, sio saa ile tuko State House ati tuwapatie kazi na matenda. Hiyo kazi hatufanyi. Afadhali niwe na deni ya watu milioni 10 ya shilingi 10 each kushinda nichukue bilioni 1 kutoka kwa mtu mmoja atakuja kunisumbua kwa serikali yangu. Mimi nataka deni yangu iwe na nyinyi, sio mtu mwingine. Tunakubaliana? Tunakubaliana. Kwa hivyo Kitale, wewe ukituma 10 bob, mimi najua nikiingia pale kwa serikali, nikitoa bei ya mafuta nipunguze na shilingi 5, nimeshapunguza deni yangu na wewe. Mwezi inayofuata nikitoa na shilingi 5, tayari tumemalizana na nyinyi. Ama nyinyi mnaonaje? Mnaonaje? Sisi tukisema Ruto lazima aende nyumbani, sio kwa sababu tunamchukia Mheshimiwa William Ruto, lakini amefanya maisha ya wananchi imekuwa ngumu sana. Siku hizi watu hatuna pesa bwana. Kupeleka watoto shule imekuwa ni shida. Matibabu ukienda pale alitudanganya ati kwamba SHA itakuwa bure. Nyinyi mnapata SHA bure hapa? Itawezekanaje? Na jambo ambalo linatuvunja moyo zaidi, Anatuambia kwamba ataua vijana wetu, lakini ana insist kututawala. Vijana wa Kenya wametuambia hawezi kutuua na ututawale bwana. Alafu nimeshangaa Kasongo anataka kupingana na Muluya kuhusu maisha ya kuku. Sibanga oye! Mnajua huyu Pauline Njoroge si ni mrembo wa Mlima? Kati ya Pauline Njoroge na mimi, nani anajua mambo ya viazi? Pauline. Lakini yeye ikikuja mambo ya kuku anasikiza nani? Kati ya mimi na William Ruto, nani anajua mambo ya ng'ombe? Si ni yeye? Mimi naweza pingana na Ruto juu ya mursiki, lakini kati yeye na mimi mambo ya kuku, nani anafaa asikizwe? Nani anafaa asikizwe? Namwambia Ruto, affordable housing ambayo umejenga Funyula, hatuwezi ishi mahali kuku yetu haiwezi ingia. Ati unatuweka 12th floor na kuku, haiwezekani. So nataka niulize William Ruto, alisema yeye anajenga hizo nyumba kumaliza slums. Mbunge wa Funyula yuko hapa, Mheshimiwa Oundo. He can confirm to you hakuna slum ilikuwa Funyula. Atuambie slum gani alikuwa anafunga huko Funyula. Mimi na Mheshimiwa Babu Owino tunawakilisha jimbo la Nairobi. Kuna slums ambayo William Ruto alipata tangu aanze kutukata ushuru ya housing levy. Nataka William Ruto atuambie ni slum gani ndani ya Nairobi amefunga kwa sababu ya hiyo housing levy. Ni ukora. Yeye ndiyo mwenye kuuza simiti kwa sababu ya kujenga hizo nyumba, yeye ndio mwenye kuuza chuma, rafiki zake ndio wanaleta mabati. Yeye hajali kama wananchi wataingia kwa hizo nyumba ama hapana, bora yeye na rafiki zake walipwe. Na ndio maana tumesema sisi wanalinda mwananchi, kitu ya kwanza, ushuru ya kwanza tutatoa ni hiyo housing levy ambayo inasumbua wananchi wetu, ili wananchi waweze kuwa na afueni, si ndio? Kwa hivyo mimi nataka nikamilishe kwa kusema kama viongozi wa upinzani tumekubaliana, ndugu zetu kutoka Omogusi wako hapa, ndugu zetu kutoka mwezi mmoja ambaye atapambana na Kasongo. Nataka niulize watu wa Sibanga, tuongee na hao Wakamba? Mnataka tuongee nao? Tuongee na watu wa Mlima Kenya? Kuna mtu mnasema tusiongee na yeye hapa? Kuna mtu mnasema tusiongee na yeye kama si Kasongo? Kasongo peke yake, si ndio? Kwa hivyo
Siku ya leo tutawakomboa, tutawapeleka State House na tuseme, na hapa mnaona huyu komando, mnaona huyu komando. Wangapi hapa wana komando? Nione kwa mikono. Huyu komando akishikana na Sifuna na ashikane na huyu gavana wa Vihiga, huyu gavana wa Vihiga anaitwa Godfrey Osotsi, na ashikane na Jack Wamboka, na ashikane na huyu gavana wa Kakamega Boni Khalwale, na ashikane na viongozi wote, tutakomboa nchi. La mwisho, kuna kijana wenyu mmoja hapa ambaye tutamtafutia kiti pale Nairobi, kijana ambaye alizaliwa hapa, kijana wa Masinde Muliro, kijana ambaye anaitwa Alex Matere. Nione kwa mikono salamu ya Alex. Asante.
Asante mheshimiwa, Mheshimiwa Barasa.
Sifuna Western, kadri siku zinavyozidi kuendelea, ndo anaendelea kupata watu. Yes. Na Waluya for the first time wamepata mtu, and this is hii hata sio exclusive. I think it's something ambayo iko kwenye public, but again watu wachache sana ndo wanaizungumzia. Kama sikosei, Sifuna anakuwa mwanasiasa wa kwanza kutoka Western ambaye amefanikiwa kuandaa mkutano ndani ya Western akakubalika, na nje ya Western na bado akakubalika. Anaendelea kutembelea counties tofauti tofauti. Niambie county ambayo hajaenda Sifuna or ameenda na hajapata mapokezi mazuri. Nipe mwanasiasa kutoka Western ambaye ashaikuwa na not even bahati, ashaikuwa na hiyo nguvu, yani nguvu ya kwamba not nguvu, yani kuna kitu tu, I don't know how to describe it, but again look at Sifuna. Yani Sifuna ni mtu akienda leo hii Mount Kenya atakaribishwa, na nyinyi wenyewe mliona. Yani Linda Mwananchi ilienda hata kama yeye hakuwa, lakini mliona namna. So you know, Riggy G ana shida na yani hii ni advantages.
Hii ni advantage kubwa. Riggy G ndo ana control Mount Kenya, whether unamuona mkabila ama humuoni, yeye ndo ana control wapi? Mount Kenya. But at the same time anakubaliana na Sifuna. Kwa hiyo Sifuna kuingia Mount Kenya ni very rahisi. Angalia Coast, very simple. In fact, the only place anaweza akapata ugumu Edwin Sifuna ni maybe Rift Valley. Kama anadanganya mniambie, Double G hapo umedanganya. The only place anaweza akapata uzito Edwin Sifuna ni Rift Valley huko, na ni kwa sababu Ruto anaicontrol na ndo nyumbani kwa Ruto, na pia vile vile Ruto kuna namna anaweza kawa na control upande ule mwingine. So mimi kwa upande wangu Sifuna anafanya vizuri sana and nini tena ya jamani, ni nini? Waluhya wako wengi, counties ni 5 na Waluhya wako sehemu nyingi sana, wengine wako Mombasa, wengine wako Coast, wengine wako wapi huko. Jamani, nyote kabisa mnatakiwa this time round mwe mnapiga kura sehemu hii sehemu moja. Ubinafsi sijui nini sijui, tusidanganyane. Kwenye hizi counties tunaweza tukawa tuna support watu tofauti tofauti, but Western I think hii ni time yenu. Yani hii ikipita, Mudavadi na Wetangula walishachezea nafasi zao, walishachezea na hata hawezi kuongea kitu chochote. Mudavadi waliuza mpaka chama, nothing they will tell us nothing. Hakuna, hatuwezi tukasikiliza. So when it comes to Edwin Sifuna, Western wamepata bahati sana. Hakikisheni mna support kijana wenu Western. Nyinyi ndio mnatakiwa kuwa mnaonyesha support ya kwanza before hata watu wengine. So message yangu kwenda Western ni jamani, hakikisheni mna support watu wenu. That's what I can say. But again, nikimalizia, nataka nikupeleke Mount Kenya West. Alikuwa huko Rigathi. Alafu mniambie kama huyu ndo Kindiki anataka kumchallenge eti kwa sababu Kindiki anatoka huko Mount Kenya. Ruku kwanza Ruku anataka kuona hii video. Ruku anataka kuona hii video.
Protect our women, protect our children, protect our churches, protect our leaders, protect our businesses. Na mimi niseme, nikwambie William Ruto, nikwambie William Ruto na Kipchumba, umesukuma hii jamii yangu kwa ukuta, umetusukuma, umefuta watoto wetu kazi kwa polisi, umefuta watu ya mlima kwa jeshi, umeharibu biashara zetu. Sasa unatupiga mpaka vita ya mwili, mnanajisi wa mama wetu. Mimi kama kiongozi siwezi kubali. Sisi watu ya mlima hapana waoga. Tulifukuza mzungu mweupe hapa Kenya, tulifukuza mzungu hapa Kenya. Harambee! Mzungu alienda hakuenda? Moi alijaribu kuhangaisha hii jamii tukamfukuza. Wewe Kasongo, nataka nikuambie nikiwa hapa mbele, hutatisha jamii ya Mlima Kenya tena, hutauzia sisi uoga, hutatuma goons kuhangaisha sisi na kuharibu biashara yetu. Vile serikali imeshindwa kutulinda, vile serikali inatumia wahuni kutuhangaisha, watu ya Mlima Kenya, Riggy G akiwa kiongozi ya mlima ametangaza vijana wetu watalinda jamii yetu from anybody anytime. Harambee! Harambee! Nimeona Kasongo umetuma Duale anatukana jamii yetu, anasema hata sisi ni mafisi. Wewe Kasongo, tulikuchagua wewe bure. Umefika pahali umetudharau, umetutukana na tuita makabila, umetuma goons wameumiza sisi. Sasa unatuma Duale atukana jamii ya mlima, hata sisi ni mafisi. Wacha nikuambie Kasongo, tumekubali sisi ni mafisi, tumekubali. Na kuambia wewe, mafisi ya mlima milioni 8 wataamuka mapema, watakula wewe, wakutafune na wakumeze uende nyumbani. Harambee! Harambee! Nĩguo andũ aitũ ithe ndatweta Haiti tũgokĩra tene tũmũrĩe tũmũtanuke na tũmerie ainuke kana ndakainuke. Mimi nauliza watu ya Mbeere, mwaka ujao tufanye repeat ya hii uchaguzi ilikuwa hapa. Neguo ila uchaguzi tutarudia, na tulikuwa tumeshinda, hatukuwa tunajua kuchunga, lakini tumeerevuka. Na mimi nashukuru Mungu tuliibiwa hii uchaguzi. Kama hatungeibiwa tungekaa 2027 nyumbani Kasongo atuibie arudi tena. Kwa hivyo nikiwa hapa mbele, kama kuna kitu ya maana ilifanyika hapa mlimani ni William Ruto na Ruto kutuibia uchaguzi, tukaerevuka, tukachanuka, tukajua ni mwizi ya kura. Sasa tumejipanga, hawezi iba kura yetu tena. Vijana mpo? Vijana mpo? Na ndio nimemwambia hata Karis, wewe usijali, amesema anaenda kutafuta kiti ya senator, atafute asitafute. Na mimi nasema hapa Mbeere North, sasa DCP itakuwa na candidate katika kiti ya bunge ya Mbeere North. Hatutawachia chama ingine sasa. Umeona vile DCP imeshinda Ol Kalou? DCP iweke mtu isiweke? Wangapi wanasema DCP kuwe na candidate? Na yule kiongozi wa hapa alikuwa DCP, nikamwambia aondokee. Huyu Keboi, si ndio? Wewe kuja, rudi kwa DCP sasa. Keboi arudi kwa DCP asirudi? Atafute asitafute? Wewe Keboi, nataka niseme pole. Wewe ulikuwa DCP, nikakwambia uache. Nataka niseme pole. Ningewacha tu ukae. Lakini ya Mungu, kila Mungu wako na wakati wake. This time round, hii kiti ya Mbeere North, I promise you, itashindwa na DCP na hakuna mtu atatuibia uchaguzi. Mimi mwenyewe nilikuja hapa nikafanya campaign, Karisa akashinda. Nikazubaa, nikaenda Nairobi kukaa nikifikiria campaign imekwisha. Kumbe Kasongo alikuwa anataka nitoke aniibie uchaguzi. Mimi nimeerefuka, nimechanuka. Ol Kalou nilikuwa mwenyewe na command ile vile kura italindwa. Na mimi ndio naambia my colleagues, Kalonzo Musyoka, Fred Matiang'i, Eugene Wamalwa, mimi Riggy G, muniwachie nafasi ning'ang'ana na Kasongo kwa sababu hawezi iba kura ya Riggy G. Si ndio? Waniwachie wasiniwachie? Riggy G apewe asipewe? Si ndio? Harambee! Nikimaliza, huyu Karinda amekuja hapa akazunguka hapa na Marinda. Kuna kazi amefanya? Aende asiende? Ametoka hapa ameenda Ol Kalou na milioni 80 na magunia kuhonga watu ya Ol Kalou. Ametoa mattress ya hospitali hapa Embu, ameleta Ol Kalou. Ametoa blanketi hospitali, ameleta Ol Kalou. Ametoka na viatu, ameleta Ol Kalou. Baada ya hiyo vitu yote wakaleta mpaka meli, wakaambiwa one. Akalete gari ya moshi, akaambiwa. Karinda akalete mattress, akaambiwa. Akalete blanketi, akaambiwa. Akalete pesa ya Embu, akaambiwa. Karinda aende asiende? Kuna kazi amefanya hapa mbele? Ni bure si bure? Si ni mtu ya Kasongo? Si aende akapikie Kasongo chai? Aende Sugoi ama aende Teso? Eh? Aende Sugoi ama Teso? Teso ama Sugoi? Sugoi. Karinda aende asiende? Wangapi wanasema Karinda ni one term, one term? Kuna mtu mwingine hapa ametuaibisha. Ametuaibisha, anaitwa Mondege. Pale bunge hajui Kizungu, hajui Kiswahili, anasema ati aongee Kimbere. Ni aibu si aibu? Ni bure si bure? Mondege aende asiende? Wangapi wanasema Mondege ni one term, one term, one term, one term, one term? Harambee! Kuna mama ingine anaitwa Double N. Kuna kazi amefanya hapa? Ni one term si one term? Aende asiende? Wangapi wanasema Double N, Double N? Aya, huyu aliibiwa uchaguzi hapa na Kasongo, huyu wa Muthende. Transformer aliweka hapa, imetolewa, imeenda Ol Kalou. Ni ujinga si ujinga? Sasa huyo mtu alichaguliwa hapa, tangu uchaguzi ishe, kuna kazi iliendelea? Ile maji ilikuwa inaletwa si ilisimama? Yeye alitudanganya wakiwa na Kasongo. Ati akichaguliwa mtu ya UDA, hakuchaguliwa, iliibiwa. Kwa nini ile kazi yote mlianzisha hapa hakuna? Ile maprado ilikuwa inakuja hapa weekend iko?
Iko mtu ya serikali amerudi hapa? Hata hapa Ishiara kulikuwa hakuna dawa, vijana walikuwa wanapigia huyu wa Muthende campaign, wameenda maandamano hapa, wanasema two term, wakapigwa risasi. Hiyo ndio kazi ya Kasongo. Hata watu wako nyuma yake anapiga risasi. Mimi nikimaliza, naomba hii kiti ya gavana tutafute kijana ako na nguvu, tutafute kijana ako na nguvu, kijana ako na msimamo, kijana ya kufanyia watu kazi. Mimi naomba watu ya Mbeere North tusiangalie mambo ya ukoo, tusiangalie mambo ya kabila, tuangalie mfanyikazi. Huyu Gitonga Mukunji mimi namuheshimu, namuheshimu sana huyu kijana, huyu kijana. Harambee Siakago hoye! Huyu kijana Mukunji aliitwa na Kasongo akapewa hongo ya milioni 40, 40 million, auze Waembu, auze jamii. Akamwambia Kasongo, sitaki pesa yako, ile mshahara inanitosha. Kwa hivyo kwa kuona kwangu nimeweka darubini, nimeweka kabiro kama kiongozi wa jamii, nimetosheka ya kwamba Gitonga Mukunji akipewa kazi ya gavana atachunga mali ya watu wa Embu na atawafanyia kazi. Harambee! Harambee! Tena sisi hatutaki mtu ya yesa kama Karinda. Karinda akiitwa na Kasongo anaambiwa hakuna pesa ya kupeleka Embu, anasema yesa. Mimi nataka mwanaume kamili ambaye ataangalia rais kwa macho, amwambie patie watu ya Embu haki yao. Tunataka mtu ambaye hawezi uza jamii yetu. Mundu tangĩendia rũrĩrĩ, nĩguo tukwenda mũndũ ũtangĩendia rũrĩrĩ, nĩguo tukwenda mũndũ ũrĩrũgamaga na nyũmba yao. Mwanake ũgwĩtwo Mũkũnji nĩ gĩtungati, nĩ mwanake njamba, nĩ mwanake mũnini, nĩ mwanake wĩna megutha. Ndĩramũria mũmwambararie, mũmũhe gĩtĩ kĩa gavana wa Embu. Nĩ mũkũmũhe? Wangapi wanasema Mũkũnji apewe, Mũkũnji apewe, Mũkũnji apewe? Harambee! Harambee! Kwa sababu tunaenda mkutano Embu, nataka Mukunji useme tu dakika moja, nipatie wale wengine hapa 1 1 1 minute, tuende Embu kabla giza kuingia. Hey! Hey!
Sawa sawa. Sasa waangalie tu, yani akina Ruku, Kindiki, waangalie huyo mtu. Yani Rigathi ni sasa shikiki tena. That's the only thing mimi naweza nikasema, kwa sababu sasa watafanya nini? Hakuna. Kuna kitu kingine wanaweza kufanya. Huyo mtu ashaingia mpaka huko, yani mpaka huko na anafanya vizuri na watu wanamsikiliza. Nini tena? Eh? Najua kuna mtu anamuona mkabila, sijui nini. Ah, unaweza ukamuita majina yote. Unaweza ukamuita majina yote, but niamini mimi ninapokuambia kwamba Kindiki anajua anachokifanya. Anajua. Kwanza si Duale amewaita Wakikuyu mafisi. Hyena. Haya. Sawa. Ameigeuza na hiyo anaitumia vizuri na amesema watakula William Samoei Ruto. Haya, shauri yake William. Nilimwambiaga ni watu wanaomzunguka ndo wanamharibia. That's what's happening jamani. Mimi sina mambo mengi ya kuongea. Naomba tumalizie hapo. Alafu kama una kitu kingine ambacho nataka kuongezea, waongezea tu hapa chini kwenye sehemu ya comments. Make sure una like video, subscribe pia kwa ajili ya kuendelea kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. Bye bye.